Kwa sababu ya nguvu ya Bwana, hiyo nyasi inaweza kufanya kazi ya Bwana. Hiyo nyasi inatiwa nguvu kufanya kazi ya Bwana. Bwana anataka kutumia mikono yetu, anataka kutumia macho yetu, anataka kutumia miguu yetu kuhubiri Injili na kuleta watu kwa nyumba yake. Haleluya! Kila mwanadamu ni nyasi, lakini hiyo nyasi Bwana anaitia nguvu kufanya kazi yake. Aseme amen. Bwana asifiwe. Number 4, Bwana lazima mwanadamu aelewe mamlaka na nguvu za Bwana. Lazima mwanadamu aelewe ukuu wa Bwana. Biblia inasema kwamba he weighs the mountains in his scales. Anapima milima ya dunia kwa mizani yake. Anakusanya maji ya mito na bahari kwa mikono yake. Anakusanya changarawe ya dunia kwa kikapu chake. Haleluya. Anapima mbingu na upana wa mikono yake na anaigawanya. Anawafanya wafalme na wakuu kwa kitu bure. He brings kings and princes to nothing. Kwa sababu yeye ni Bwana wa majeshi. Yeye ni Mungu anayestahili kuinuliwa. Yeye ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Haleluya. Hakuna mwanadamu anayestahili kujiinua na kuringa mbele yake. Bwana anastahili sifa na utukufu. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba anawarejesha wale wanaomngojea. He restores those who wait upon him. Sema anarejesha. Kwa sauti, anarejesha wale wanaomngojea, wale wanaomtumainia, anawarejesha. Hallelujah. Bible says he gives strength to the weak. He increases the power of the weak. Even young people will get tired. They will stumble and fall. But those that wait upon the Lord, they will be strong. They will renew their wing, their strength, and they will mount up with wings as eagles. Hallelujah. Even if they walk, they will not faint. Even if they run, they will not fall. Hallelujah. Bwana asifiwe. Anawapa nguvu wale wanaomngojea, wale wanaomtumainia. So what is waiting upon the Lord? Kumngojea Bwana kunamaanisha nini? Kumngojea Bwana kunamaanisha kumtazama Bwana, kumwangalia Bwana, kumtazama Bwana kwa kusoma neno lake, kumtazama Bwana kwa maombi. Haleluya. Inamaanisha pia kumtumikia Bwana, waiting upon the Lord or waiting on the Lord. Kumtumikia Bwana inamaanisha kumwimbia Bwana, inamaanisha kumfanyia Bwana kazi, inamaanisha kutumikia watu wa Mungu. Hiyo ndio kumngojea Bwana. Haleluya. Praise the name of the Lord. Inamaanisha kumburudisha Bwana, kumbariki Bwana. Kumbariki Bwana katika Zaburi 103 Mstari wa kwanza nasema kwamba muhimidi Bwana ama mbariki Bwana, e nafsi yangu, na vyote ambavyo vilimo ndani yangu, muhimidi ama umbariki Bwana. Haleluya. Bwana anataka tumbariki. Bwana angependa tumtumikie. Haleluya. Unajua, mara nyingi tuko na desturi ya kubarikiwa. Tunatazamia kubarikiwa tu na Bwana. Tunakuja mbele yake, tunaomba tubariki, akutana na mahitaji yetu, lakini tunasahau kwamba Bwana pia ana mahitaji. Listen, Bwana ana mahitaji, anastahili kubarikiwa, anataka abarikiwe. Bwana asifiwe. Anataka ahudumiwe. Mahitaji ya Bwana ni kwamba anataka sadaka zetu, sadaka za sifa, sadaka za kuabudu, sadaka za kumfanyia kazi. Bwana anataka kuhudumiwa. Haleluya! Na wakati tunambariki Bwana, yeye pia anatubariki. In turn, anamwaga baraka zake kwetu. So kumngojea Bwana ni kumbariki Bwana. Wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Haleluya! Hata wakitembea hawatazimia, hata wakikimbia hawataanguka. Haleluya! Hata ukitembea na kazi ya Bwana hautazimia. Hata ukimwimbia Bwana hautazimia. Hata ukifanya uinjilisti hautazimia. Hata ukiendelea na kazi ya ushirika wa nyumbani hautazimia. Hata tukiendelea kujenga nyumba ya Bwana hatutazimia. Haleluya. Hata tukikimbia hatutaanguka, kwa sababu Bwana ako na sisi. Sikia, hakuna adui, hakuna pepo ambaye atakuangusha kama unafanya kazi ya Bwana. Hakuna adui, hakuna pepo ambaye atakufanya uzimie kama unafanya kazi ya Bwana. Kama unamngojea Bwana hautaanguka. Kama unamngojea Bwana hautazimia, katika jina la Yesu. Bwana atakupatia nguvu mpya. Bwana atakupatia uwezo mpya. Utapaa juu kama tai. Maeneo yako yatakuwa ya juu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, wewe na jamii yako mutaenda maeneo ya juu, mutakuwa mnaruka maeneo ya juu, mutapandishwa cheo. Cheo kiko juu, hakiko chini. So unaelekea juu kama tai, unapandishwa cheo, unainuka kwa biashara yako, unainuka katika status zako, hautabakia pale chini, utakuwa baadhi ya watu mashuhuri. Bwana anakuinua juu, Bwana anainua jina lako, Bwana anainua status zako, Bwana anainua maisha yako. Watoto wako watajulikana katika nchi, wewe utajulikana kwa sababu Bwana anakuinua. Watu watakuona, hata kama ulikuwa huonekani, ukiinuka juu utaonekana. Haleluya! Wakati utainuka juu utaonekana, na watu wataanza kusema huyu ametokea wapi? Ni kwa sababu amemngojea Bwana. Ni Bwana atakaye kuinua, siyo kwa nguvu, siyo kwa mamlaka yako, bali ni kwa Roho wa Bwana. Unainuliwa juu kama tai katika jina la Yesu. Kuna nguvu za kupaa juu, kuna nguvu za kuinuka juu. Hizo ni nguvu za Bwana, hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu, ndio zinainua juu, ndio zinapandisha juu. Biblia inasema ni Bwana anayemweka mmoja chini na anamuinua mwingine juu. Ni nguvu za Bwana zinainua juu, Ni wakati wa kumtumikia Bwana, ni wakati wa kumbariki Bwana. Haleluya! Sema tu ombi hili nyuma yangu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi zangu. Ninaamini ulikufa ukafufuka, na wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Sema, mwaka huu ninapaa juu kama tai katika jina la Yesu. Pendwa, Mungu akubariki popote pale ulipo. Tuonane tena kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen. Tumpe